MC wetu, leta microphone.
Hey guys, nataka nikuulize tu simple question. Ni nini wana opposition wako nayo ambayo inagharimu William Ruto? Most of the time wana opposition wakiwa na rally zao, lazima William Ruto atumie goons, atumie wanapolisi, atumie wakora kushambulia mkutano wao. Ni nini ambacho William Ruto anaogopa kabisa? Wana opposition wakiguzia itakuwa makosa kubwa na itampeleka nyumbani. Ni nini? Nakwambia kwa hii video I don't want you to swipe and show me like ya ili fikie watu wengi. Asanteni sana. You see guys, William Ruto amekuwa akizunguka hii nchi ya Kenya kila mahali, kila county, kila region, kila constituency, kila ward, akisema ya kwamba wana opposition hawana agenda. Unajua sasa wana opposition agenda wamekuwa nayo ilikuwa ya one term. Ukifuatilia vizuri utakuja kurealize wananchi washa decide huyu jamaa ni one term. Yeyote atakuwa anaenda kwa ballot, atakuwa anaenda kuvote against this man. Believe me or not. Na sasa venye tunaongea saa hii, you are going to be shocked wakati wana opposition wamejaribu tu kuguzia one agenda. Hey, nakwambia huyu ni Fred Okengo Matiang'i ameguzia tu one agenda. Hey, nakwambia hizi sio cheers. Hey, na the more wanaendelea kufanya kampeni zao to 2027 watakuwa wameuncover a lot of agendas za kupeleka William Ruto nyumbani ambazo wananchi wataridhika nazo. Unajua Fred Matiang'i ni mtu wa kusema na kutenda. Huyu jamaa unajua, huyu jamaa sio eti mwanasiasa, huyu ni kiongozi by a professional. Ni mtu anaweza kuambia leo huyu CS aende nyumbani na anatoka. Kwa sababu gani? Hawezi toa kama William Ruto kwa sababu mtu ameongea ukweli anatolewa. Huyu ukizembea kazini anakutoa. Kama wewe ni mtu incompetent anakutoa immediately. Hataki mchezo na kazi, ni kufanyia wananchi kazi. And I want you to listen, ujionee. Na ndio sasa William Ruto tena akatumia goons kwenda kudisrupt mkutano ya Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo, Eugene Wamalwa, Senator Methu pale Gilgil wakielekea Nakuru. Nakwambia Kasongo ako na wasiwasi. Kasongo ako na wasiwasi. Uniamini, ensure umelike video tafadhali ili fikie watu wengi. Asanteni sana. Nyinyi ni watu wa nguvu. Asanteni kusimama na hii platform. Without you ningekuwa nimezimika completely. That's why lazima nikushukuru. Asanteni. Wale wageni wote kama kawaida, ensure mnajiunga na sisi. Ukiwa Facebook unatufollow, TikTok unatufollow, then YouTube una subscribe. Hapo chini utakuwa umeungana na sisi. Anything tutakuwa tuna post kwa hii platform utakuwa unapata in less than 1 minute. Asanteni. You see guys, wana opposition ikiongozwa na Fred Okengo Matiang'i, Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo wameguzia tu ajenda moja. Nakwambia mambo ya Linda Mama. Sikiza mambo.
Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tuliyo nayo Kenya hii sahihi, kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Mnakubali maneno kama haya? Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho ya vyeti ya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi?
Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Ama huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Tunataka uongozi kwa sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education, kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni, SHA na mambo kama hayo, haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Wao
Unajua sasa ukweli ni kwamba NHIF na Linda Mama zikirejeshwa, na kwambia itakuwa hatua kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia NHIF, for example nimechukua peke yangu, nitacover mtoto yangu, mama yangu anaweza tibiwa, bibi yangu anaweza tibiwa, brother yangu anaweza tibiwa, lakini SHA ni wewe peke yako. Then Linda Mama kazi yake itakuwa tu ukijifungua unaenda pale free, hauwezi lipa chochote. Once ushachukua tu unaenda unajifungua bure, unatoka tu pale unaenda nyumbani, hakutakuwa na ugomvi. Umeona, hapo ndo utofauti iko. Can you continue listening?
Wao wanasema ni fitina tuleta. Nyinyi ndio wananchi ambao mnapata huduma na hiyo huduma haipatikani. Tunawaomba tafadhali wananchi, wakati huu sisi wote tuungane pamoja. Vijana, chukueni kadi ya kupiga kura, tujiandae, tulinde kura zetu, tuhakikishe kwamba huyu muungwana tumewachana na yeye hapa ikifika mwaka wa 2027. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Mwambie bye bye. Nione wale wanamwambia Mheshimiwa Rais bye bye. Bye bye. Bye bye, asante. Na tunamwambia kwa upolepole na kwa heshima, sisi tunataka kuendelea mbele. La mwisho, Mheshimiwa Rais amesema jana eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Kuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliane na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Mungu.
Na bado nataka uendelee kusikiza, but acha nikudropie venye William Ruto aliamua tena kuachilia goons. Unajua William Ruto amedeclare kwamba lazima tu any meeting ya wana opposition. Unajua leo kina Murkomen walikuwa upande wa Homa Bay na pale kulikuwa kumetulia kabisa, hakuna mtu anawa disrupt juu ni wao wana own goons, ni wao wana own these police officers, they own these tear gas and live bullets. Sasa kuna mtu atajaribu kuwa disrupt pale. Hii disruption inaonekana tu place wana opposition wako ili wasiendelee na mikutano zao. Umeona guys, angalia hii.
Wewe MC wetu, leta microphone. Wacha hiyo maneno wewe vijana. Mtapata nafasi ya kupambana kwa debe. Harambee! Wacha mzungumziwe na Senator John Methu.
Nakuru harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tunataka kusema tukiwa hapa Gilgil. Sisi tunataka kusema tukiwa hapa Gilgil. Tunataka tuwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Gilgil. Gilgil hii iko watu wengine walisema hatutakuja. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika ama bado? Gilgil oye! Gilgil oye! Swali moja mimi nataka niwaulize, swali moja pekee yake, ili tupatie hawa nafasi waongee. Swali moja niulize ama niwache?
Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Hapa Gilgil mnasemaje? Hapa nasema na nguvu. Hapa Gilgil mnasemaje? Hapa Gilgil mnasemaje? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Swali ya pili, mahali tumekuwa hapo Naivasha, mahali tumeanzia huko Mai Mahiu, tumekubaliana tupatiane kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Gilgil mnakubaliana na sisi? Wacha nione watu wa Riggy G, wa Riggy G. Swali ya mwisho niwaulize hapa Gilgil. Hapa Gilgil chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wacha nione watu wa chama ya DCP, DCP.
Umesikia guys? Na wananchi pia wakaendelea kufungia hawa goons pale ndani wasitoke. But Rigathi Gachagua akawatuliza. Unaona guys, wakaendelea na mambo yao.
Mimi nataka nisikize ground, si ndio? Nakuru munasemaje? Nakuru munasemaje? Wewe mheshimiwa mwenye hii mabango, nitakunyima nafasi ya kuongea kwa hii mkutano. Ambia wafuasi wako waweke hiyo chini, mtakosa nafasi ya kuongea kwa hii mkutano kama hamuna nidhamu. Wewe uko na hiyo, weka hiyo mabango chini. Chama chetu ni chama ya nidhamu. Wewe weka hiyo mabango chini, tutaleta aspirant mwenyewe, watu wamuone macho kwa macho. Hapa Nakuru mnasemaje? Ate Nakuru mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Leo ni leo, msema kesho. Tumefika hatujafika? Nimekuja na my cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Nimekuja with my cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Nimekuja with my sister Martha Wangari Karua. Nimekuja na my brother Honorable Justin Bedan Muturi. Nimekuja na my brother Senator Mithika Linturi. Nimekuja na my cousin Honorable Eugene Wamalwa. Nimekuja with my daughter Kirinyaga. Tumekuja na wabunge wengi. Harambee! Nakuru tumekuja kuanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Siasa ya Kenya huanza Nakuru. Declaration inafanyangwa ya Jamhuri ya Kenya. Declaration ya hapa Nakuru, Kasongo ni one, Kasongo ni one, na Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish hapa Nakuru. Mimi kwanza nataka niombe msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa hapa hapa, si ndio? Nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, alikuja na Biblia, kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya kondoo. Watu wangu, naomba msamaha, naomba msamaha na mumenisamehe, mumenisamehe.
Huyu gavana Susan Kihika na bwana yake wameiba mali yote ya Nakuru, imekuwa ni mali yao. Harambee! Huyu Susan Kihika na bwana yake wamejenga manyumba Nairobi na mali ya watu ya Nakuru. Hospitali yetu hapa ya War Memorial wameharibu, wameiba shamba ya Ikulu, wamejenga hoteli. Huyu Susan Kihika, Susan Kihika atakuwa one one time, one time, one time, one. Harambee! Nakuru hey! Nakuru hey! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu ukulima? Nani ameuza mali ya Kenya? Nani ame Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kama Kasongo. Harambee! Harambee! Mimi wacha hiyo vuvuzela. Makosa nilifanya, chama ya kutegemea ya kukinga mambo yetu, chama ya D. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Nataka sasa nimkaribishe my cousin Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Nakuru hoye! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Wangapi watu wa one term, one term, one term? Watu wa Nakuru, ninyi mna historia ya Kenya. Serikali zote za Kenya huwa zinaundwa hapa Nakuru. Tumekuja hapa tukiwa viongozi wa vyama karibu saba, tukiwa na Riggy G, kiongozi wa DCP, mmemkaribisha. Tukiwa na Martha Karua, kiongozi wa PLP, mmemkaribisha. Tukiwa na Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, mmemkaribisha. Tukiwa na Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee, mmemkaribisha. Tukiwa na JB Muturi, kiongozi wa DP, mmemkaribisha. Na mimi naitwa Wamalwa, party leader wa DAP Kenya, mmetukaribisha. Hawa watu wote, eti Ruto anasema hatuna akili bwana. Ati Kasongo anasema sisi hatuna plan bwana. Ati anasema sisi hatuna ajenda bwana. Watu wa Nakuru, mnataka mjue ajenda yetu? Ajenda yetu ni kukomboa nini? Kenya. Mirengo inaenda kuwa miwili. Kuna mrengo wa kukomboa Kasongo na mrengo wa kukomboa Kenya. Leo tunataka tujue Nakuru hapa, ninyi ni wa kukomboa Kasongo ama kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Na lazima tukomboe Kenya. Harambee! Lazima tukomboe Kenya kutoka kwa wizi. Kasongo na wenzake wanapora Kenya usiku na mchana. Wameuza mali ya umma, wameuza ile, walijaribu kuuza JKIA. Sasa unataka kuuza Safaricom. Si hapo mnatumia M-Pesa? Hata M-Pesa Kasongo anataka auze. Mtakubali kweli? Sisi tuko kotini tarehe 12 tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Martha Karua, kuweka stop kwa mambo ya kuuza Safaricom. Mtaunga mkono? Alijaribu kuuza JKIA tukamsimamisha, akajaribu kuuza Ketraco tukamsimamisha. Mko tayari tusimamishe Kasongo? Sasa ako anauza passport zetu kwa mamluki waasi wa South Sudan, waasi wa Sudan, passport zenu zinauzwa.
Ako anauza vitambulisho, amefungua mipaka ya Somalia. Lazima tuungane tukomboe Kenya. Mko tayari? Vijana wetu amewapiga marisasi vijana wa Gen Z. Asipowapiga risasi ya kichwa, anawapiga ya mguu. Mtakubali aendelee kuwa vijana wetu wa Gen Z? Aende asiende? Aende asiende? Sisi tumesema Gen Z, sababu ako anawanyemelea. Alikuja Nakuru hapa ati analeta kitu inaitwa Nyota. Hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto. Vijana wa Nakuru, msidanganywe. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya, ni pesa yenu. Mkule sawa sawa. Mchukue hiyo pesa, lakini zaidi mchukue mambo ya kura. Ma-Gen Z wa Nakuru, mchukue kura, tupeleke Kasongo 1. Tupeleke Kasongo 1. Hata akikuja hapa na Nyota kuwapa pesa, mwambie hata alete nyota yeye ni 1. Hata alete jua yeye ni 1. Hata alete mwezi yeye ni 1. Mumeamua? Mumeamua? Ujue Kasongo ako anaangalia Nakuru, anafikiria hii ni AI. Hebu muonyeshe wewe Kasongo. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu, Attorney General Emeritus, Speaker of National Assembly, the Honorable JB Muturi.